Na hili hasa kwa wale wadogo wadogo sana, maana naona watu wengine hapa wadogo zangu wanatakiwa wajue pia kwamba hata Ikulu ya Dar es Salaam ile, kwa sababu pamoja na kwamba kwenye vitabu wanaandika kwamba ilikuwa ikulu ya Mjerumani sijui kama Mwingereza, lakini ile ilianza kama madrasa.
Naam.
Pale ilijengwa madrasa pale, na ile madrasa imefundisha watu wengi sana, ikiwemo hata shehe wetu alianzisha Kadiria, Sheikh Yeremia, naye ni mmoja kati ya watu waliofaidika na uwepo wa madrasa katika ikulu ile. Na hata leo ukienda kwenye kumbukumbu kule nyuma kwenye mti mkubwa yako makaburi ya mashehe wa kwanza waliokuwa wanafundisha katika ikulu pale. Kwa sababu vitu kama hivi kama havikuandikwa, havikutengenezwa documentary kama hivi, ipo siku mbele ya safari huko miaka 50, 25 watatokea watu watasema kwamba hapa pakuwa na Waislamu, Waislamu wamekuja tu, wengine wametoka huko, na hadithi zinaweza ikawa nyingi, alafu matokeo yake hata historia yetu ikapotea, kama ambavyo leo hii hata masimulizi ya uhuru wa Tanzania au wa Tanganyika ulivyopatikana unasaulika nafasi ya mashehe na watu wa heri katika kupigania huko. Kwa hiyo nimpe moyo tu ndugu yangu aendelee kufanya jambo hili, asiishie katika hizi documentary tu za mashehe, lakini pia aendelee kutafuta mambo mengi ya heri.